Naendelea kuitazama Darubini Wikendi. Zaidi ya vijana 300 kutoka makazi yasiyo rasmi jijini Nairobi wamenufaika na mpango wa bila malipo wa mafunzo kwa hisani ya wakfu wa Destiny Care Foundation kwa ushirikiano na shirika la Food for Trees Initiative. Vijana hao kutoka mitaa ya Kawangware, Kibera na Mukuru kwa Njenga walipokea mafunzo maalum kuhusu usimamizi, kudhibiti hisia na uvumbuzi wa ujasiriamali.
Jumapili asubuhi katika bewa la Kenya Science la Chuo Kikuu cha Nairobi. Huku nchi hii ikiwa na idadi kubwa ya vijana, mashirika mawili yasiyo ya kiserikali yameandaa mpango wa kuwakuza vijana kutoka mitaa ya mabanda jijini Nairobi kwa lengo la kuwapa uwezo wa kujitegemea msimu huu wa Krismasi.
I talked to them about Africa being able to combat climate change using the jobless youths. So technology, innovation and social work is the bridge to a world where everyone is stable.
I gave about a 10-minute speech in there, talking about how hope isn't an option, it's a necessity for us all to live, and how important it is in the role of community that we stick together.
Mpango huu unalenga kunufaisha vijana wa umri wa kati ya miaka 10 na 24 kwa kuwakuza kuwa raia wema na kuhamasisha kuhusu hatari ya kujihusisha na uhalifu na maovu mengine kama vile matumizi ya pombe na mihadarati.
Tunaambiwa drugs ni kitu mbaya because inatu let down. Hata kasi wenyewe hatuja realize kama tayari ni kitu mbaya, but it's something that's pulling us down, something that we should avoid, and we should encourage other people also to fight against drug abuse.
Aidha, mpango huo unalenga kuwawezesha vijana kuwa wabunifu wa biashara.
When you start a business, it can enhance your livelihood, you can make some money so that you can be self-reliant. And that is what basically, even those who are employed, they usually think about how do I make the extra income. For those who are not employed, they usually think about how do I sustain paying my bills.
Mwenyekiti wa shirika la Destiny Care Foundation Stephen Tirop pia alisema mpango huo ni njia ya kuhudumia jamii kutokana na changamoto alizopitia alipokuwa mtoto.
We lost our wealth in Uganda, came back to this country, began from square zero. And so this is a way for me to encourage, to cheer up, motivate any young person who could be going through such tough, challenging situations.
Tilio Marco, Darubini Wikendi.